Hali gani mtazamaji wa Alfa TV, nikukaribishe kwenye show yako pendwa, show ya kijanja. Bwana, hii inaitwa The Sound Check kutokea hapa Alfa TV ambayo imekuwa inakujia na mastori kibao kibao sana inahusiana na tasnia yetu ya music, lakini pia upande wa dansa. Of course tunazungumzia kwenye upande wa burudani. Hapa bwana, leo tuko kwenye maeneo yetu ya kujidai, tuko kwenye location yetu ya kijanja pale pale Honey Point, sehemu ambayo sisi huwa tunafanya mabalaa yote. Bwana, tuko na mambo mengi ambayo tunakwenda kuzungumza na one of the biggest DJ kutokea hapa Nachingwea, namuongelea Taniwizi, unaweza ukamuita Msauzi au Mzulu. Tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story tujue mengi ambayo yapo nyuma ya pazia, kwa sababu kuna watu wanasema sikiki, kuna watu wanasema anasikika sana, kuna watu wanasema anauasha, yote anayo yeye ndani ya kichwa chake. Chokifanya, endelea kubaki nami hapa hapa, tuendelee kuzungumza na Mnyamwezi hapa ili tuweze kuyajua mengi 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 kuhusiana na yeye. Huyu hapa niko naye Taniwizi. Mambo ni aje mwanangu?
Kama kawa vipi?
Safi mishe bwana, adimu sana.
Sana tu. Dimu sana wakati kibao, so michakato.
Bwana, kabla tujafika mbali, nani anakupangilia mavazi yako?
Mimi designer.
Wewe mwenyewe ndo unafanya?
Mimi mwenyewe sielewi, napoa sana afu na mimi mwenyewe sina wakati wa mafashion namaliza.
Wenyewe wanasema kwenye kila mtu ambaye anavaa au kila mtu ambaye ana ndoto huwa anakuwa na role model. Nani unamtizama kwa ajili ya kufanya muonekano wako kuwa hivi?
Sana na wanachanganya watu afu naangalia sana watu wa mbele. Wakina Offset.
Yes.
Umeona? Wakina Kodak Black. Na wenye mwenzake kina Lil Baby, so nakuwa na copy na paste alafu yeye nakuja kupatikana Joba Tambozi.
Safi sana bwana, sisi tunakufahamu kama Joba au vipi, eh? Lakini pia nafahamu kuna jina ambalo ukienda popote pale unahitajika utoe passport litakuwepo.
Kweli.
Yes.
Wana mimi jina langu la kinabii, alafu ile kila mtu aliyekuwa kwenye industry aliyetumia jina ile alipata sana hela. Sasa shangaa mimi nakuwa na ganda ganda, naitwa Yusufu.
Alitumia jina hilo alishapata fedha ile la ganda.
Mimi naganda sana, sijajua ni wakati wa Mungu bado ndio hujafika, ile bado naendelea kutoa mabomu na nakanyagia ile, naamini mwisho wa siku Mungu ataonyesha njia zangu, alafu ikafika tukio langu.
Bwana, Joba umesikika kama DJ, lakini pia Joba umesikika kama msanii wa kuimba. Pati ipi ambayo unaipati vizuri sana?
So kwa mimi mtoto wa kimaskini sijaangalia na cheza wapi, sielewa. Ila angalia hizi ni vitu ambavyo natakiwa nijifunze kwa umri niliokuwa nao, nilitakiwa kufanya vitu vingi. Unaona mtu anayesoma anachukua masomo yake matatu manne anapita nayo. Kwenye swala la burudani kuona la mimi kama nishakuwa artist na DJs naweza nikawa producer na graphics, nikawa namaliza mdundo audio waves ya Spreadtrum nikapandisha YouTube. Sasa nikajiona kabisa mimi ni Mzulu, sio Mbongo, sio Bongo anachukua kimoja kimoja. Mimi nimepita na vitu vinne, ila kwa wanangu wa karibu wananijua na vitu viwili. So DJs na artist.
Okay, tuangalie sasa wapi ambako wewe unavutiwa nako zaidi.
Sasa mimi navutiwa sana na muziki, yani ile muziki unapobasti najua kabisa napoproduce na ninapoimba najua mimi ndo naweza kufanya, alafu wengine waige. Sasa ni muziki, yani kikubwa ni sound tu, navutiwa na sound ndio anafanya hivyo wanangu wanafanya. Sasa utakuja kugundua kwamba artist mwenyewe akisikia muziki anatamani aforce, DJs anatamani atengeneze mazingira yake. So utakuja kugundua kwamba mjomba ni mtu ambaye amejichagulia package yake ya Kinyamwezi sana, tofauti na watoto wenzake wote.
Yes, bwana, tuanzie kwenye DJ. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa na mashabiki wengi sana hapa nyumbani, lakini pia mkoa wa Lindi kwa ujumla na kusini kwa ujumla. Lakini this time around ni kama umepoa. Nini kinafanya ukae kimya na tukusikii tena kwenye vigodoro kule sehemu ambako wewe ulikuwa ndo umeteka ufalme wako?
So watu tunaosoma sana na tunaotafuta vitu kwa kujua, wazungu wanasema trust the process au silent dreams. Tunakuwa tunajaribu kwa namna gani natakiwa tuje kivingine, kwa sababu muda ambao unaotafuta ule na unaopoteza, kwa sababu Mungu anasema poteza kitu pate kitu. Mimi nilivyoacha career ya kupiga magodoro magodoro, nikashajua mimi nakuwa mzee, alafu nakuwa uncle wa familia sana, natakiwa nibadilishe career, wale watoto wale wanaokuja kwenye swala langu lile ambalo nililiacha waweze kuniheshimu, na mimi nitafute career nyingine niweze kuwatengenezea vitu vyao kwa wakati, nisiwe nabishana nao, wanione kama uncle. So kwenye swala la kuonekana nipo kimya kwa muda mrefu inajenga vitu vingi sana, kwa sababu nimejifunza vitu vingine zaidi ya kile nilichokuwa nacho mwanzo. So na kile nilichokuwa nacho mwanzo kimekuwa ni bora zaidi kwa sababu nimejifunza.
Sasa wakati uko DJ kulikuwa na ushindani wa karibu sana wewe na moja kati ya ma DJ pia ambao wanaendelea kufanya vizuri kwenye game yenu ya upande wa ma DJ, anaitwa DJ Suma Samba. Kulikuwa na ushindani mkubwa, huwezi kumtaja Suma bila Joba na huwezi kumtaja Joba bila Suma, lakini bado yeye anaendelea kustiki kwenye engo hiyo hiyo ya DJ. Tunafikiri kwamba amekupiga gap fulani ama wewe ndio umempiga gap ndio maana umeamua kuachana na hiyo game?
Ukija Uelewa zaidi, na kwa mtu ambaye anaiangalia interviews atajua kwamba Dogo ni mtu mkubwa sana na anawaza kufika mbali. Mimi siwazi kufika Bongo. Mimi nawaza kwenda nchi za watu, Portugal, Ureno, sababu DJs wa Singeli afu akamix na kwa DJs wa mapiano. So anakuwa na package kubwa sana ambayo haiwezi kumdhalilisha sehemu yote. Mimi naweza kasimama pub yote Bongo, pub yote East Africa, pub yote West Africa, hakuna worldwide kiujumla, nikafanya muziki ambao unatakiwa kufanyika pale. So na nikija kwangu Swahili vigodoro napiga tofauti na wanavyopiga wao, afu mimi na muziki wangu wenyewe wanaita Majoba. Yaani ni mtu ambaye nafanya kitu alafu watu wanafuatisha, kwa sababu hata mambo makibodi umeona watu wanapiga Majoba, Amajoba, I am Joba, so my name nime create.
Tuanzie hapo. Una mziki unaitwa? Hiyo ni brand ambayo wewe umeicreate. Huo ni mdundo ambao hatuwezi kuusikia kokote.
Ni kwa sababu ni kweli, yani ladha fulani inapatikana kwa na ukiusikia utasikia huo, huo Majoba huo unapita nao, kwa sababu hata wewe wa Majoba ukija kiundani zaidi utapata tafsiri yake kubwa, na ina maana hata wewe uhusika kwenye muziki.
Na tukiusikia utakuwa unaitwa Majoba. Sawa. Sasa hivi kuna ma DJs wengi wanaibuka kwenye mziki ambao wewe unaofanya, mziki wa Singeli. Ukiacha ile Joba na Asuma tena kuna ma DJs ambao wanaibuka. Tuambie dogo gani ambao ukimsikia unajua kabisa huyu anaweza akawa kama mimi au anapita kwenye flow zangu.
Kwa hapa nilipo unaweza kusema ndugu zangu ambao ni wadogo wadogo sana, kuna Tiger pale, so kuna Ed Dancer, kuna Poti, wadogo madogo wengi sana ambao wako nyuma yangu, na naona kabisa wale watafika sehemu ambayo mimi nimeifikia na wataweza kupita, kwa sababu mimi nishachochola, nishavuka yale maboda.
Au vipi? Yes, bwana, tugeukie kwenye upande wa music sasa, ambako sasa hivi nafikiri akili yako imewekeza sana huko. Muziki gani ambao wewe unaofanya?
Du, yani ukija kwangu mimi unaweza ukasema hii jini walionipa hii ina maana kubwa, kwa sababu hii jini ina tafsiri kubwa, kwa sababu jini hafundishi kitu. So katika mimi nimeona kabisa namna gani naweza kuflow kwa kuchana na flow kwa kulia na imba ile, hata kama mke wangu ameniacha nasema kweli mume wangu anaumia. Alafu kuja kwenye mapiano na kuletea udagaa afu akisauzi, siwezi kupiga kama wabongo.
Yes. Umetaja aina kadhaa za muziki ambao umekuwa ukiufanya. Tuambie sasa muziki upi ambao wewe unaupenda?
Wala wewe mwenyewe unanielewa, mimi mzee wa vibes ile, nikisikia ile midundo yani kuna goosebumps zinatoka katika nafsi, alafu najua da mbona kama tushamaliza afu hatufi. Kumbe kutokana na furaha ile kwa nayo. Singeli na mapiano ni mtu muziki fulani wa ma DJ. Sasa mimi mule nimetoka mule nikachop chop midundo, nikachop chop midundo, nikapata kitu changu sana. Mimi ile mimi nikaanza kuipeleka duniani, so itanifikisha sehemu. Na Majoba ndo nahisi muziki wangu utakuwa ni mama na ni baba kwa mimi mwenyewe kuufanya ile kila nikiamka, kwa sababu ni muziki wangu.
Sawa. Sasa tuongelee kuhusiana na matukio ambayo wewe pengine unayakumbuka. Moja kati ya matukio ambayo mshikaji alitrend nayo sana hapa nyumbani lakini pia kusini kwa ujumla ni lile tukio la kuonekana mpiga picha na S2Kizzy, moja kati ya ma DJ wakubwa sana na mpaka watu wakampa jina Zombie. Ilikuwaje siku ya kwanza unakutana naye?
Zombi mimi kutana naye ni mchakato wa kupambana pia, si unaelewa? Na yule ni mtu ambaye nilikuwa namuona kabisa anafanya kitu kama anavyofanya, afa anajituma, afa anaangalia muda. Ndio maana hata mimi umeona kwenye career yangu watu washaniita Mr Time. Sina muda wa kupoa. Ukisema unafanya na mimi nafanya. Ukisema umegaili, mimi naacha naenda kufanya changu, muda wangu nisiugandishe.
Watu waliamini ile ndo Joba basi tena tumuone, alafu ghafla ile tunakuona tena uko mtaani unaendelea kufanya mabalaa yako.
Ndio nakuja tena mwanzo, mimi nilitaka kujifunza, sikutaka kubahatisha, kwa sababu nakutana na zombi, sikuangalia yeye zombi, mimi nikajiangalia kama jini. Alafu nikatakiwa nifanye matukio ya kijini, kwa sababu matukio ya kijini ni kuja dhahiri kwamba unafanya kitu watu hawawezi.
Niambie kati ya show ambazo wewe unazikumbuka kwenye maisha yako ambayo hutokaa ukaja kuisahau.
Oh, ameshow kibao, yani kuna mishow unapiga alafu yeye watu wanakasirika, wazee wanasema da umetutolea watu wetu, alafu kuna show zingine unapiga watu wanazimia, kuna show zingine ndio wanakubeba, kwa sababu hata ukiangalia kwenye movement zangu za shows zipo, siwezi kusema sana.
Lini tutegemee kupata albamu kutokea kwako?
Kwanza nawaambiaje albamu hizi zimejaa, afu najiuliza nitoe ipi niache ipi. Sasa nashangaa kama wewe unaweza kuniambia lini. Nataka nikutoe wasiwasi kwamba sema mjomba, tunataka ndani ya mwezi wa tatu, yaani mwezi wa tatu, yani miezi mitatu mbele, si unaelewa eh? Toa kitu, alafu mimi ndo naangalia, hapa nitoe albamu ya design gani? Mabiti ya singeli, mabiti ya piano, biti za mwenyewe kwa flows, kwa sababu nitatengeneza biti za flows, nitakuwa naimba, ndio nitatengeneza package ya kisanii zaidi.
Yes. Cha kuambia mashabiki zako ambao sasa hivi wanakutizama kupitia Soundcheck ya Alfa TV, wale ambao wanasema Joba ipo kimya, nini ambacho wajiandae nacho kipata kutokea kwako?
Yaani kikubwa mimi wasipotezwe na miruzi, mimi nasipotezwe na miruzi. Yaani miruzi kwanza. Yaani miruzi ndio inafanya watu wa hang hang. Mimi sipotezwi na mruzi. Yaani sipigi show alafu napendeza kuliko wao. Wanauliza udogo vipi? Ndio naamini kwenye mchakato wangu. Sio unaelewa?
Yes, sasa mimi nafikiri nikupe nafasi sasa ya kutaka kujua wasanii wangapi walioko hapa nyumbani Nachingwea ambao wewe nikikwambia nipangie top 5 utakwenda kunipangia. Wewe usiwepo katika hiyo top 5.
Wasanii ni wengi sana kwa sababu hata mimi naamini kwenye wasanii hao hao nitawataja afu wengine watakunja. Sasa hapa ni ile mwendo wa kunja ni najiweka mwenyewe wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tano, na ukikasirika nuna.
Twende tupite nayo sasa hiyo. Twende tupite nayo. Tuanze na wa kwanza ni nani ambao wewe unaamini kwamba huyu ni mkali?
Sasa nasemaje nikisema hivi wa kwanza yule itakuwa ndo vile tukisema sasa nikisema yani kuna umwela tunauweka afu na mimi sitaki zile swaga ujue unanikosea anko. Ndio maana nikwambiaje? Naweza nikasema wa kwanza mwenyewe, nikasema tena wa pili mwenyewe, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka ile nikamaliza. Sasa hapo mwisho wa siku atajua kabisa katuficha kwa sababu madogo wanapambana. Alafu nikiwataja ile kichwa kitakuwa kikubwa. Sasa nataka niweke mimi kati kwa sababu mimi ndo nawaelekeza. Sasa kama nawaelekeza ndio maana kuna abatini batini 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 unapoa, unapozwa. Anko imeisha hiyo. Na kuachia manyoya.
Bwana, tuko na Taniwizi hapa, tunaendelea kupiga naye story maeneo ya Anijis Point. Nimempa swali dogo sana, anipangie list ya wasanii 5 ambao yeye anaamini hivi ni vigongo kutokea hapa nyumbani, na ni kama ananiluka hivi, lakini mimi niko naye sako kwa bako mpaka nihakikishe ananipa ile top 5 ya wasanii ambao wanachingwea wanafanya vizuri. Bwana, wewe mimi niambie wasanii 5 bila kupanga nao.
Nikwambie kitu kwa sababu nikisema top 5 itakuja na wasanii ambao wana kitu, kwa sababu mimi naangalia mtu mwenye kipaji, sio mtu mwenye kubwabwaga.
Mimi ndo nataka unitajie.
Sasa vipaji nikivitaja nikikutana nao road hivi, mjomba nikadia, hiyo ndio inaitwa imeisha. Hapo niruke mjomba, nipe maswali mengine.
Bwana, Taniwizi bwana, kuhusiana na wasanii 5 ameogopa bifu zaidi kuongezeka mtaani kwa watu ambao wanakuja lakini pia wanafanya music. Nitajie list ya ma DJ watano ambao wanawakubali kwa sasa.
International DJs au local DJs?
Local DJs.
Hapa namkubali Poti, namkubali Tiger, namkubali Idi Danza pale, kuna kina Ngosha, kina Mona, wanangu wengi hiyo, kina Shax, kina Chibu, watoto fana, kina DJ Chenga, kina DJ Kola.
Yes.
Ni wanyama hivi, na mwanangu Suma namkubali, yani ni wanangu fani hivi wote wote na wakubali. Sasa ukiniambia top 5 naweza nikakuchomolea mabomba fulani hatari hayo wanafanya madude kwa kwenda kusini, si unaelewa?
Yeah. Mimi nitajie hao watano ambao kama.
Sasa wa kwanza anakaa mwenyewe jini, alafu anakuja wa pili anatafutwa Kola hivi, alafu anapotea Kola anakuja Chenga. Alafu atakaa na Kola hapo hapo, si unaelewa? Alafu huku wakija mtaani mtaani huku unakuta kuna Poti, kuna Idi Classic.
Bwana, Mnyamwezi ametutajia ma DJs 5 ambao yeye anawakubali, lakini pia aliwataja ma DJ wote ambao wanakiwasha vibaya mno. Lakini moja kati ya jina ambalo amelitaja, amemtaja Suma, na huyu ni moja kati ya watu ambao wanaamini ni mshindani wake wa karibu. Wewe unaamini kweli Suma ni mshindani wako?
Hizo dharau. Hizo hapo dharau, alafu hata ukimuelekeza Mungu anaweza akakupiga kibao. Kwa sababu muda na akili unazotumia mimi ni vitu tofauti kulinganisha na mtu ambaye anaweza kuwa kama mimi ila bado hajatamani kwa kama mimi, kwa sababu hajifunzi na mwisho wa siku product ananunua, mimi product natengeneza. Sio dharau kivipi kwamba unashindanisha mwalimu na mwanafunzi wafanye mtihani, kinatokea nini hapo? Mwanafunzi anapitwa, afu yeye inaonekana dharau. Sasa ulinifanyisha vipi na huyu mtihani? Sasa hapo natakiwa tu ujue kwamba namna gani mimi niko high kidogo, mwanangu uko low hivi au mid si basic, yani basic chini, lakini msingi wenyewe sijajua kama anaweza kufanya jambo lake likawa kubwa. Dimbe kalifuata, kaanza kupiga akajikuta yeye, kumbe Dimbe kaanzisha chenga. Hii ya Majoba ataanza kususa, atasusa fuli wanangu akishabikia kekeke atapiga. Sasa hana kitu cha kusema mimi niko na nimejifunza. Sasa natakiwa kwanza akae kwanza tulie chini, afu angalie namna gani anatakiwa awe mkubwa, aheshimike. Ukiwa mkubwa kubali kuheshimika. Ndio maana hata madude sasa hivi natengeneza na wapa ndugu zangu, heshima inakuwa kubwa. Mimi kama mzungu napenda heshima, sipendi sifa.
Kuna kitu kimoja nataka kukifahamu kutokea kwako au vipi eh? Tuambie maisha yako halisi, wewe ni mtu wa aina gani?
Wa kwanza mimi mwenyewe na kiburi, afu na dharau, afu muone mcheshi. Kwanza na kiburi, yaani ukiniangalia be unikujie na kukujia. Sielewa, ila naangalia namna gani na kukujia. Kumbe huyu anikunjia kwenye vipengele. Ila kuna wanangu fulani vijao. Mimi na maisha fulani happy. Ukiniona kwamba sema da mshikaji kiburi, dharau, kumbe ile najua nikisema naongea na kila mtu ataleta maneno fulani uchokozi, ila mimi mtu fulani niko humble sana na fly sana. Ndio maana hata nikija kukutaja visenti fulani vya kitambo naweza nikakuacha kwa sababu mimi nasoma sana vitabu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Senti 50 kuna nani?
Senti 50. Sijui kuna nani.
Kuna sungura mjanja ndo kama mimi, nakuleta afu nakuacha. Alafu senti 5. Sasa nakuletea yule mdudu anamuita simu nguva, si mdudu gani anaruka yule. Ndio maana hata kwenye karia zangu ile mzee wa midundo, alafu na mkinga si mkunga si nani.
Wanamwita mkizi yule.
Sasa yule mkunga anaruka kwenye maji anafly. Ndio maana hata kwenye madude yangu unavuka kama chizi. Hata hapo naweza nikakugongea ukasema mbona kama kuna mziki, alafu kumbe ni akili tu.
Bwana, kwanza tupe laza.
Tupe laza moja kati ya ngoma zako.
Sasa laza mwanangu, kwa sababu mimi mwenyewe na flow nitakuwa ni bora nichane kuliko nianze kulalamika wakati hakuna beat.
Wewe chana tu, mimi nikusikie mzee wangu wakati unapita.
Sasa hapa sijui nichane Kizulu afu nichane Kiswahili, sasa hata sielewi.
Pita na yote ambayo mtaani unaamini itakwenda kubolu zaidi.
Yeah, mdiga. Joba hanko. Niko na nani mwanangu nikutaje wewe si hanko?
Muite Superstar Uncle.
Superstar hanko, niko na mkwekwele hanko. Hey, you asking so asking line kama man. Sio bad kibadili, hey. Na jina nikuite queen. Sasa hapo sijui ni flow tena. Hey, you asking so asking line kama man, sio bad kibadili na jina nikuite queen. Me and you wajui tumeanza lini, ndo maana washu maswali wanauliza why me. Ikangaro wewe ndo msafi wa roho, majiko bado robo kwako mami katero. Tena so ni so unapomisi show basi leta slope kidume nije kufo, sifikiri kukuacha hata chembe chembe cause nimekupata kwa ras jenda genda genda. Mimi nawe kama mapacha basi twende twende, achana nao na wanafiki na vijembe jembe bro. Ai, unapendeza kisura bila po na chini gura bia sora so. Yeah, ukicheki galio kigo ukisi chuchu za sita. Hey, batini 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 hunju hunju bini unuku unajikuta bigi superstar kuku. Kuja kwangu maruba mama hatari.
Bwana ametisha sana. Bwana huyo ni Uncle, anajiita Uncle, muite Uncle Joba aka Tani Wizi.
Hanko Mzulu.
Hii ni Alfa TV, lakini pia hii pia the sound check tulikuwa hapa kwenye maeneo yetu ya kujidai ya Ani Juice Point, sehemu pekee ambayo unaweza ukaja ukapoa ukaendelea kupata juice yako, lakini pia bites kama ambavyo si unaona tunaendelea kujidai hapa, tunaendelea kujilimbwasa. Wewe pia usichelewe, kuna shido hapa, mambo kila kitu ni ente, unaweza ukaja ukaendelea kuenjoy muda wowote mpaka usiku wa manane. Unakuja unaendelea kufurahia huduma kutokea hapa. Utakutana na wahudumu ambao wako smart anytime, ambao wao wapo kiinternational zaidi. Nyuma ya kamera tulikuwa na muita PB Mnyamwezi, unaweza Mkwele PB, majina yote ni ya kwake, usishangae sana, ni tajiri mtoto. Hii inaitwa Sound Check ya Alfa TV na mimi naitwa Suma Star kutokea Alfa TV. Unachotakiwa kufanya au kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia unabonyeza alama kengele pale ili uweze kuipata kila mpya inayotoka ndani ya Alfa TV na uwe mwanafamilia bora kabisa kutokea hapa nyumbani Nachingwea. Hii ni fahari ya kusini, na sisi tunasema Alfa TV dunia yetu.